Tanzania, mambo vipi bana, inakuwaje? Asante kwa muda wako, asante kwa kushare pia kusubscribe pia na kulike. Tuko tu hapa, tuko live pia, hii hapa ni za moto moto, tunapiga story mbili tatu pia kuhusiana na industry pia music, na leo tumepata pia wasaa wa kuzungumza na moja kati ya artist pia kutokea A Town Asili, na niko naye kwenye line tamu hii hapa. Hey, mambo vipi bro?
Poa ndugu yangu, ni vipi?
Kama kawa IC Maniga, uko live kabisa IC STL Maniga.
Yeah, vipi hapo mjengoni?
Kama kawa IC, harakati zinaendaje?
Si tuko poa ndugu yangu.
Kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, unaenda kama nani?
Yeah, naenda kama Chris Coolvet.
Chris Coolvet.
Yeah, baba.
Mara mwisho mwanangu mimi nilikuona kwenye jukwaa la Bongo Star Search.
Aha.
Experience kwanza ilikuwaje?
Yeah, mambo ni unyama. Yeah, experience ni zote za kutosha.
Yeah.
Na tunamshukuru Mungu pia tulifanikiwa kufika stage ambayo tulionyesha uwezo wetu.
For sure.
Yeah, bro.
Ilikupa pia hatua nyingine yoyote, labda ilikukutanisha na watu, kuna kitu cha tofauti ambacho pia ulikipata kwa kushiriki pia pale?
Yeah, kitu nilichokipata pale ni kikubwa sana bro.
Okay.
Yeah, cha kwanza kabisa niliongeza fan base.
Alright.
Pia nimepata ma connection ambayo yani sikutegemea, umeona.
Ndio.
Yeah, so kuna kitu ambacho nimekiongeza na ni kikubwa sana ambacho nakiona.
Hongera sana isee.
Shukrani sana.
Unapomzungumzia pia Chris Coolvet, huwezi ukamwacha kutomtaja pia Manuva ya Sirmo 9 Miles Vibration.
Wagwan.
Kaboom fire.
Yeah, baba.
So 9 Vibration inaendeleaje mpaka right now?
Yeah, na hii Miles Vibration tuko poa kabisa, na actually kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni bado tunapiga show mbaya.
Yeah.
Maziwa live, so unajua.
Naona. Yeah, gigi kama kao.
Yeah, so kila wiki lazima tukiwashe. 9 Miles ipo kama 9 Miles, but ile tu bado hatujakichafua kwenye mitandao, social media hizi nini, bado hatujakiwasha, lakini 9 Miles ipo imara kinoma.
Yeah.
Yeah, baba.
Got to be strong. Anyway, sawa.
Yeah.
Tukizungumzia pia Chris Coolvet kama solo artist pia nimeona ume release pia magoma kadhaa. Kwa mwaka huu pia ushafanikiwa kuachia kama ngoma ngapi hivi 2025?
Yeah. Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuachia nyimbo kama tatu.
Kama tatu.
Yeah, nyimbo mbili nimefanya hadi video, nyimbo moja ndo nimeachia tu audio.
Ya kwanza inaitwaje?
Kwanza inaitwa Long Time.
Long Time. Ina historia yoyote labda kwenye maisha yako ya kawaida?
Kiujumla ni ile kwamba najua artist ni ubunifu tu ambao nilionyesha pale, but niliingia kiasi fulani hivi kwenye uhalisia wa maisha ambao tunaishi vijana, umeona.
Yeah. Yeah, sure.
So ndio kitu kama hicho, ni nyimbo fulani ambao unaweza ukakaa ukamsikilizisha mpenzi wako na mpenzi wako akaelewa jinsi gani unamaanisha penda yeye, umeona.
All right. Sawa sawa. Hiyo inaitwa Long Time. Ya pili.
Ya pili inaitwa Melanin.
Melanin. Melanin kwa Kiswahili fasaha ni kitu kama kitu natural, eh?
Yeah. Ya natural fulani hivi.
Okay, ilikuwa unazungumzia nini hapo?
Kiuhalisia hapo nilikuwa nazungumzia mrembo wa Kiafrika baba.
Ah, mrembo wa Kiafrika.
Yeah, mrembo fulani hivi melanin, yani ngozi fulani hivi nyeusi ambayo imenyooka, unajua.
Okay.
Actually mimi mwenyewe tunaelewa tena mwanangu.
Naelewa Chris Coolvet. Sawa sawa. Mambo yako mimi naelewa, tuko live ujue.
Yeah, baba.
Anyway, sawa, ngoma ya tatu.
Ya tatu inaitwa Mazima.
Mazima.
Ya ambayo nimeachia I think ina mwezi mmoja sasa hivi.
Okay,
Ambayo nimeachia video pia ya
Mazima. Idea ya Mazima pia ilikuwaje?
Mazima pia na yenyewe nimeingia kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida, ile kwamba umempenda mpenzi wako kazama mazima, yani ile kwamba ndio in deep umefika kweli, yani unamwambia sasa kwamba mimi hapa nilipo, yani nielewe tu kwamba nimefika mazima.
Sawa sawa.
Yeah, ndio kitu kama hicho.
Ina ukweli wote ndani yake?
Kwenye nyimbo ya Mazima nikijaribu kupiga hapana. Japo yani uhalisia, yani mimi huwa nikiandika nyimbo naweza nikachukua idea labda kwa mshikaji, yani unaweza kukuta ninaingia yani kama naweza nikaona mtu anapitia changamoto fulani and then mimi navaa ule uhalisia wake alafu nafanya kitu, umeona.
Okay. Yeah, big time.
Yeah, so hadi sasa hivi nyimbo ambayo nimeifanyia uhalisia wa maisha yangu mimi I think ni zile za group Got to be strong, you know.
Yeah, hizo ndo zilikuwa ambazo nimezifanyia uhalisia wa maisha yangu, but kwa solo artist bado sijafanyia, lakini naweza nikasema kuna surprise ambayo inakuja.
Yeah, for sure.
Kuna moja kinaonekana kabisa kwamba hii ni uhalisia wangu.
E bana, vitu ni vingi sana. Tutegemee pia goma lingine labda 2025 ndo tunaukata hivyo kama miezi kama miwili hivi.
Actually huu ni mwezi wa 10, wa 11 hapo hivi wategemee babu tena kibonge itakuwa collab I think, kwa maana ni dude la laana, ni la kukimbiza kinoma.
Okay, naweza ukatudokezea pia collaboration nani amehusika humo ndani au ni surprise?
Actually collab ambao nimefanya mpaka sasa hivi ambazo sijaziachia, nimefanya collab na Brother Motra The Future. Ya, na nimefanya pia collab na Bruce Africa.
Bruce Africa.
Ya, na I think na nyingine pia zinakuja, lakini ambazo ziko store sasa hivi ni kama hizo yani.
E bana, Chris Coolvet big time sana bana, na mimi nikushukuru pia kwa time yako. Neno lolote pia kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza na kukutazama pia maybe.
Wasichoke kunipa support jamani, wasichoke kunipa support because I'm young for music, so yani wasichoke kunipa support because na navyokiwasha hivi mpaka Tanzania anaona, watu wanaona kwamba uchalie amefikia level hii.
Yeah. Yeah.
Ni kweli yani bado nahitaji support yao sana sana, wasichoke kunifuatilia, wasichoke kusubscribe account zangu hivyo yani.
Sawa sawa. Bana, ise shukrani sana pia kwa time yako Chris Coolvet. Kwenye mitandao ya kijamii unaenda kama nani?
Chris Coolvet hivyo hivyo yani. Si Chris ambayo ina H, Chris R E C C hapo hivyo, alafu unakuja na Coolvet ile ya K kabisa, Coolvet.
Sawa. Sawa sawa. Bana Chris, mimi nikutakie bana majukumu mema bana, ise ya kaboom fire.
Yeah,
Haina noma, haina noma.
Popo, bless.
Sawa, haina noma. Okay, sawa bana, wewe ni Chris Coolvet tukiwa 9 Miles Vibration. Pia unaweza ukaingia kwenye social media, YouTube, Facebook, Instagram, unaweza ukasearch kama Chris Coolvet na goma lake jipya linaitwa Mazima, unaweza ukaishi nalo. Mimi naitwa presenter_YG, hapa ni STL Media Tanzania. Cheers.